Kwa zaidi ya saa 8, shughuli katika barabara ya kuingia na kutoka mjini Mombasa zilitatizika kufuatia ajali ya treni iliyotokea katika eneo la Kibarani. Ajali hiyo alfajiri ya leo imesababisha baadhi ya wakazi kukatiza safari zao, huku idara ya kushughulikia majanga katika kaunti hiyo ikisema imeanzisha uchunguzi kuhusiana na ajali za mara kwa mara katika eneo hilo. Nampisha mwanahabari wetu wa Mombasa, Asha Bekidusa, atupashe mengi yaliyojiri huko.
Wakionekana wingi wa fikra na ghadhabu, mamia ya wakazi wanaotumia barabara ya Kibarani wamejipata taabani asubuhi ya leo baada ya shughuli za uchukuzi eneo la Kibarani kutatizwa baada ya ajali ya treni iliyokuwa imebeba mafuta ya petroli. Ni ajali iliyotokea mwendo wa saa 10 alfajiri.
Wagons mbili zilikuwa zinabeba mafuta zikienda Nairobi. Wagon moja ilianguka na ingine ikaderail.
Idara ya usalama kwa ushirikiano na maafisa kitengo cha kudhibiti majanga katika serikali ya kaunti ya Mombasa wakihusika kusaidia hali kurejea kawaida, huku akisema uchunguzi umeanzishwa kuhusu ajali za mara kwa mara katika eneo hili la Kibarani.
Wale kama tutapata kuna makosa, tuta hold wale watu ambao wako responsible accountable for mistake ile ambayo imetokea.
Hii ni ajali ya pili ya treni kufanyika katika kipindi cha miezi 2 kutokea katika eneo hilo. Ajali hiyo ilisababisha kufungwa kwa barabara hiyo ya Kibarani ili kudhibiti maafa yote, huku wakazi wa maeneo ya Changamwe, Jomvu na Miritini wakiitaka idara husika kujenga barabara mbadala, kwani ajali inapotokea eneo hilo huwa halipitiki kwa takriban kutwa nzima.
Kwanza asubuhi nifanye ningia kazi kuanzia saa 3 hivi. Sasa hiyo na masaa imeelekea nafaa kwenda hadi Ukunda huko. Sasa tunaomba serikali at least ifikirie venye inaweza hata kama ni ka flyover hivi. At least kwa tusiathirike na jamu hivi.
Ni sharti idara husika zije na barabara mbadala ili kuzuia misongamano ya mara kwa mara katika barabara ya Kibarani. Asha Bekidusa, Citizen Nipashe, Mombasa.